Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa IBN TV Africa, tunakutana tena katika kipindi hiki maalum ambacho kwa siku ya leo kitazungumzia suala zima la siku ya kimataifa ya Quds pamoja na maadhimisho haya ambayo hufanyika kimataifa katika pembe mbalimbali duniani kwa ajili ya kutangaza himaya na uungaji mkono kwa wananchi madhulumu wa Palestina, na wakati huo huo kutangaza na kupaza sauti kwa pamoja dhidi ya ukandamizaji, dhulma na hujuma zinazofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya wananchi wa Palestina, wananchi madhulumu ambao kwa miaka kadhaa sasa wamekuwa wakikabiliwa na dhulma na hujuma hizo za Wazayuni. Kujadili suala hili studioni nipo mimi Salum Bendera kwa ajili ya kuendesha kipindi hiki, lakini studioni nina wageni wangu ambao nitashirikiana nao katika kipindi hiki maalum. Kulia kwangu ninaye Sheikh Salim Lihanga ambaye ni mwanaharakati wa Kiislamu na ambaye pia ni mkuu wa kituo cha Qum City Islamic Center cha jijini Dar es Salaam. Karibu sana Sheikh Salim Lihanga katika kipindi chetu hiki.
Nashukuru sana.
Vile vile nitakuwa naye Bi Madam Nice Munisi ambaye yeye ni mwanaharakati wa haki za binadamu na mjumbe wa ushirikiano wa Tanzania na Palestina na ambaye pia amewahi kutembelea ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Karibu sana Bi Madam Nice Munisi katika kipindi chetu hiki.
Asante.
Wapenzi watazamaji, siku ya kimataifa ya Quds kama nilivyotangulia kusema hapo awali ni siku ambayo huadhimishwa kila Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo Imam Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini, mwasisi na mwanzilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, aliichagua na akaitangaza siku hii kuwa maalum kwa ajili ya walimwengu na wapenda haki kote duniani kujitokeza na kupaza sauti zao kwa pamoja dhidi ya hujuma na chuki pamoja na ukandamizaji na dhulma zinazofanywa na utawala wa Israel dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina. Kwa msingi huo, Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ikawa ni siku maalum na ya kimataifa kwa walimwengu wote na wapenda haki na wapigania haki kote ulimwenguni kwa ajili ya kuungana na wananchi madhulumu wa Palestina. Lakini kabla hatujaingia katika maudhui yenyewe ya siku ya kimataifa ya Quds pamoja na maadhimisho yenyewe na maandamano ambayo hufanyika katika siku hii ya kimataifa ya Quds, kuna nukta muhimu ambayo pengine mtazamaji wa IBN TV Africa angependa kuitambua, nayo ni suala zima la Baitul Muqaddas au Quds tukufu yenyewe kwa ujumla na Masjidul Aqsa kwa bil akhas kuhusiana na suala hili la historia pengine ya Baitul Muqaddas. Na tukirejea katika historia tunaona kwamba Baitul Muqaddas au Masjidul Aqsa ni eneo ambalo kwa miaka nenda rudi lilikuwa likiheshimiwa na linaendelea kuheshimiwa na dini zote za mbinguni kuwemo Uislamu, Kristo na hata Mayahudi. Sheikh Salim Lihanga, labda kwa mukhtasari kabisa, pengine historia na umuhimu wa Baitul Muqaddas au Masjidul Aqsa bil akhas, unaweza kutueleza nini kwa mukhtasari kuhusiana na historia na umuhimu wa eneo hili tukufu la Baitul Muqaddas?
Ndio. Nashukuru sana kupata fursa hii. Kwanza inabidi tufahamu ya kwamba hii ni sehemu ambayo mitume mbalimbali walipita hapa kama tunavyoona katika historia, ikiwemo Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa mmoja, naye alichukua nafasi kubwa hata katika urekebishaji wa ujenzi wa hii Masjid al-Aqsa. Hili jambo ni muhimu sana, lakini pia hii tunafahamu kwamba ni kibla ya kwanza kwa Waislamu kabla ya Waislamu hawajaanza kuelekea swala yao Maka, kabla haijabadilika kuelekea kule Kaaba, walikuwa wakielekea hapo.
Kwa hali hiyo tunaita kwamba ni kibla ya kwanza kwa Waislamu. Lakini pia tunaona kwamba hii sehemu inajihusisha dini mbalimbali, hasa kama tulivyokwisha sema kwamba dini za mbinguni. Tunafahamu kwamba Wanaswara au kwa leo tunaita Christian, na wao nafasi yao kubwa katika eneo hili na mahali hapa patukufu. Kwa hiyo ni mahali ambapo panashirikisha dini mbalimbali hata ikiwemo Wayahudi, dini ambazo zimetangulia.
Naam.
Na hivyo kusema kweli ni sehemu muhimu sana, ni sehemu ina nafasi kubwa ya utukufu.
Tukufu
Pia tunaona kwa Waislamu inashika karibu nafasi ya tatu kwa utukufu wake. Ni jambo ambalo Waislamu wanafikia na wote swala hilo baada ya Maka na Madina.
baada ya Maka na Madina.
Naam.
Shukran sana Sheikh Salim Lihanga. Nikirudi kwako Bi Madam Nice Munisi, ulimwengu hivi sasa umo katika matayarisho au maadhimisho ya siku ya kimataifa ya Quds. Wewe ukiwa ni mwanaharakati wa haki za binadamu na ni mjumbe vile vile wa kamati ya ushirikiano ya Tanzania na Palestina, na kama nilivyotangulia pia kusema katika utangulizi wangu, umewahi kutembelea ardhi za Palestina. Wewe binafsi unautazama vipi au unaitazama vipi siku ya kimataifa ya Quds pamoja na umuhimu ambao pengine uliopo kuhusiana na siku hii ya kimataifa ya Quds pamoja na mambo yanayofanyika katika siku ya kimataifa ya Quds ikiwemo maandamano au pengine makongamano na hata kuleta mwamko kuhusiana na suala zima la haki za wananchi wa Palestina?
Asante sana ndugu mtangazaji. Siku ya Quds ni muhimu sana sana sana, na sio tu kwetu kitaifa na kimataifa. Ni siku ambayo inatukumbusha, inatuweka karibu, tunaweza kupiga vita udhalimu kwa sauti ya pamoja. Ingawa kila siku, kila wakati, kila mtu anapaswa kupiga vita udhalimu, lakini tunapokuwa kwenye hii siku ya Quds ni siku pekee ambayo kila mtu anaitambua. Kwa hiyo inatufanya tuwe pamoja. Ni siku ambayo tunaiadhimisha kimataifa, kwa sababu Tanzania tunafanya, Kenya nao watafanya, nchi nyingine za Kiarabu watafanya, hata mabara ya Asia nao wanafanya hii siku ya Quds.
Ndio.
Kwa hiyo tunapoiadhimisha kwa siku moja, basi umoja wetu unazidi kutukumbusha kwa umoja wetu kwamba hii siku ni muhimu na tunapaswa kupiga vita udhalimu. Ni tofauti na kufanya peke yako mnapokuwa wengi.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba pengine inabeba ile sura ya kwamba ni kitu cha kimataifa na ni kitu cha kilimwengu.
Cha kimataifa.
Kwa hiyo umuhimu wake unakuja hapa kwamba Quds si suala au kupigania haki za Palestina si suala la Wapalestina tu au si suala la Waarabu tu, ni suala la walimwengu wote kwa ujumla.
Ni kweli sana.
Narudi kwako Sheikh Salim Lihanga.
Naam, naam.
Bi Madam Nice Munisi ameelezea umuhimu wa siku hii ya kimataifa ya Quds na kwamba si suala la Palestina pekee au suala la Asia pekee, bali hili ni suala la kilimwengu kwa ujumla.
Ya Quds. Ndio.
Awali katika mazungumzo yako tumeashiria suala la au umegusia suala la historia na umuhimu wa Baitul Muqaddas na hata ukagusia kwamba suala hili ni suala si la Waislamu pekee, bali ni suala la Waislamu, Wakristo na hata Mayahudi, kwa maana kwamba ni suala ambalo ni la dini zote za mbinguni.
Naam, naam, naam. Naam. Kama
Labda turudi katika suala hili la umuhimu wa Quds yenyewe ikiwa ni kibla cha kwanza cha Waislamu. Suala hili lina umuhimu gani kwa Waislamu na ulimwengu wa Kiislamu labda kwa ujumla?
ni swala muhimu sana. Labda tu kwa haraka haraka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia subhanalladhi asra bi abdihi minal masjidil aqsa minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatukumbusha ya kwamba hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimfikisha katika sehemu hii tukufu, na akajalia kuwa kwa kuanzia mahali hapa mtume wetu aweze kusafiri safari ya mbali ya kupasua mbingu.
Naam. Naam.
Na ni jambo la kufurahisha sana kipengele hiki, kwa kuwa kwanza tunaona umuhimu wa mahali hapa mpaka mtume ilibidi kwanza apitie hapa ndio aweze kusonga mbele, mahali ambapo pamepewa sifa kwamba pamebarikiwa pembezoni mwake kama tulivyoona katika aya.
Naam. Naam.
Na mtume huyu ambaye ndiyo mtume wa mwisho katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, ingekuwa si jambo zuri sana Mtume huyu asingepasua hizo anga ambazo leo watu wa kawaida wamefika mpaka kwenye mwezi na kadhalika.
Naam.
Kwa hiyo unaona mtume gani alivyoweza kumathiri sayansi na upande mwingine, upande wa kidini, pande zote mbili unaweza ukamtafsiri mtume huyu. Sasa kwa kuwa sio mada hii tuizungumzie hapo, lakini inaonyesha namna gani mahali hapa palivyokuwa muhimu mpaka mtume huyu apitie mahali hapa.
Naam.
Lakini pia kama nilivyokushagusa kwamba inawahusu watu wa dini zote mahali hapa. Hatuwezi kuongea utukufu wa Bwana Jesus, Bwana Isa, kama hatukuweza kugusa mahali hapa, mahali ambapo alilelewa, mahali ambapo alikulia, itakuwa jambo la kushangaza sana. Na hivyo ni suala la ulimwengu wote, ni suala la kimataifa, ni suala la watu wa dini zote, hasa zile ambazo dini za mbinguni.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo inatakiwa sasa Waislamu na Wakristo, umuhimu wa mahali hapa ndio mahali panaweza kuunganisha nguvu hizi kuu mbili za dini kidunia kwa sasa, yaani Kristo na Waislamu. Hapa ni mahali wanaweza kukutana, hapa ni mahali wanaweza kuonyesha udugu wao, hapa ni mahali wanapoweza kukataa kutumiwa vibaya na kusimama kwa pamoja kupinga harakati zote zinazoelekea kupachafua mahali hapa na kupaharibu mahali hapa.
Naam. Na pengine ndio ikawa kama ndio nukta ya kuondokea, nukta inqilab
Na ikawa ndio nukta ya kuondokea hapa. Lakini pia kama watapapuuzia mahali hapa, hatari itakayojitokeza, huu ni mwanzo tu, tutakuja kuona na athari zake nadhani zinaanza kuonekana kwa kuwa tumechelewa kufanya na ustahiki kufanywa. Leo mahali hapa panavyonajisiwa, sehemu kadhaa tukufu zinaharibiwa, tunaona katika ulimwengu makanisa yananyimwa heshima katika ulimwengu, lakini pia sehemu kadhaa za Waislamu zinanyimwa heshima zake, zinaharibiwa. Tunaona namna gani pale Iraq ilivyofanywa pale na utawala wa Saddam, lakini pia tunaona maeneo kadhaa katika nchi za Kiarabu na hasa kwa mfano Saudia, tunaona maeneo matukufu yanazidi kupotea kihistoria. Tutakuwa na dini ya namna gani ambayo haitokuwa na historia dini hiyo? Lazima hizi sehemu za kihistoria muhimu kwa Wakristo, muhimu kwa Waislamu. Ili uweze kueleza Ukristo vizuri, unahitaji kuijua vizuri Baitul Muqaddas, historia yake vizuri, na inahitajika iwepo pale na athari zake zinatakiwa zifahamike na zibaki tu, sio kwamba zifahamike zikaisha, ziendelee kubaki kizazi hadi kizazi.
Baitul Muqaddas na athari zake kizazi.
Na hivyo hivyo kwa Waislamu, hatuwezi kueleza Uislamu bila kupataja mahali pale, bila utukufu wa mahali pale. Kwa hiyo kwa kweli tunalazimika kushikamana pamoja na kuhakikisha kwamba tunagomboa pale. Sio swala la mashehe au swala la mapadri, ni swala la watu wote, mashehe, mapadri. Sasa ni kukaa kiti kimoja, tuitane, tushirikiane kwa pamoja.
Shukran sana Sheikh Salim Lihanga kwa mchango wako huo. Wapenzi watazamaji wa IBN TV, kipindi hewani ni mjadala kuhusiana na siku ya kimataifa ya Quds, na studioni nipo na Sheikh Salim Lihanga, msomi na mwanaharakati wa Kiislamu ambaye pia ni mkuu wa kituo cha Qum City Islamic Center cha jijini Dar es Salaam, na kushoto kwangu yuko Bi Madam Nice Munisi ambaye yeye ni mwanaharakati wa haki za binadamu na mjumbe wa kamati ya ushirikiano ya Tanzania na Palestina. Nikirejea kwako Bi Madam Nice Munisi, katika hii siku ya kimataifa ya Quds kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na suala zima la maadhimisho na makongamano ambayo yanafanyika katika siku hii ya kimataifa ya Quds. Wewe labda kwa mtazamo wako unadhani kuna udharura kweli wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya Quds hata liwe ni jambo la kimataifa?
Ni kweli ipo haja ya kuwa tunaadhimisha siku ya Quds kimataifa. Zipo sababu nyingi ambazo zinaweza kuonyesha udharura au umuhimu wa maadhimisho ya siku hii ya Quds kimataifa. Kwanza mimi kwenye suala la haki za binadamu na kupiga vita udhalimu kwa siku hii ni muhimu sana, kwa sababu wanyang'anyi wote wanaofanya udhalimu na wote wanaovunja na kuharibu haki za binadamu wanapata kusikia kwamba dunia inasema nini kuhusiana na wao wanaovunja haki za binadamu na wanaonyang'anya, wanaopora na kuwafanya wengine wasononeke kwa kukosa kile walichostahili kukipata.
Haki za binadamu.
Kwa hiyo tunapopaza sauti kwa umoja wetu kama dunia, hata yule anayefanya udhalimu anapata mashaka ya kuendelea kufanya udhalimu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni moja ya sababu na muhimu wa siku hii, yani maadhimisho ya siku hii ya Quds kimataifa. Lakini pia tunapoadhimisha siku hii Tunakuwa faraja kwa wale ambao wanafanyiwa udhalimu. Mfano mzuri ni Palestine ambao nimefika mimi, nimewaona watu wale, hata unapofika tu kwenda kuwaona unaona kabisa kwamba umeongeza kitu kwao.
Ndio.
Hawahitaji uwabebee mizigo kuwapelekea, lakini uwepo wako pale tayari ni faraja kwao. Sasa wanapojua kwamba kuna watu nyuma wanaozungumza kuhusiana na hali yao na uhalisia wa maisha wanaoyaishi, basi tunawapa faraja
Na pengine ndo wanapata hata moyo wa kuweza kuendelea kupigania haki zao.
wa kuendelea kuna lakini pia itasaidia dunia inaposema ipo siku na wao watapata kutambuliwa, kwa sababu dunia yani tumekuwa tukiadhimisha siku hii ya Quds kimataifa, na maadhimisho haya naweza kusema kwa namna moja au nyingine yamechangia Palestina kutambuliwa na UNESCO. Sasa hivi ukienda Palestina watoto wanapata haki za elimu kwa sababu UNESCO inasimamia zaidi masuala ya elimu. Lakini zidi tutakavyozidi kupaza sauti na kuyasemea, basi ipo siku pengine watatambuliwa kimataifa, yani kwenye Umoja wa Mataifa, UN, United Nations.
Shukran sana Bi Madam Nice Munisi kwa mchango wako huo kuhusiana na suala hili.
Karibu.
Sheikh Salim Lihanga, kuna suala zima la kwamba mwanadamu asili yake ni mtu ambaye kiasili, kifitra na kimaumbile anachukia dhulma na anapenda uadilifu.
Naam. Ndio. Ndio.
Leo hii tukiangalia katika harakati nyingi zinazofanyika hii leo ulimwenguni na katika sehemu mbalimbali ulimwenguni, tunashuhudia kwamba kuna harakati mbalimbali za kupigania haki na uadilifu na kuna harakati mbalimbali za kupigania au za kupinga dhulma na ukandamizaji, na hata tunashuhudia leo kwamba huko Palestina harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas na harakati nyingine ambazo zinapigania haki za wananchi madhulumu wa Palestina zimekuwa zikifanya kila liwezalo kuhakikisha kwamba wananchi wa Palestina wanapatiwa haki zao za kimsingi pamoja na mambo mbalimbali ambayo ikiwemo ardhi, ikiwemo huduma mbalimbali. Kwa mtazamo wako, unadhani harakati kama hizi hasa katika kipindi hiki cha au zama hizi za ulimwengu wa teknolojia ya mawasiliano, sayansi na teknolojia zinaweza kufanikiwa kwa kiasi gani, hasa kwa kutilia maanani kwamba mawasiliano yamekuwa ni mepesi zaidi, na hata wanasema kwamba dunia leo hii imekuwa ni kijiji. Kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe sasa hivi kwa watu 200, 300 wote wakausoma kwa WhatsApp wakiwa katika nchi mbalimbali.
Janja, Ndio.
Katika kipindi hiki unadhani tunaweza kutumia vipi mawasiliano, teknolojia, sayansi na teknolojia kwa ajili ya kuleta mwamko na pengine katika masuala mbalimbali ya kupigania haki katika maeneo mbalimbali ulimwenguni?
Na kweli kabisa, kweli kabisa kwamba nadhani ni kipindi kizuri zaidi kama wapiganiaji haki watasimama kwa pamoja, watu wa dini ambao kwa kawaida tunavyozungumza kwamba tunafahamu sote kwamba kuna dini inayounga mkono dhuluma, kuna dini inakubali dhuluma, si Uislamu wala si Ukristo. Kwa ujumla dini zote haziungi mkono dhuluma, zinapinga dhuluma.
Zinapinga dhulma.
Na hivyo kwa kipindi hiki cha sayansi na teknolojia ni kipindi kizuri kama tutakitumia sisi watu wa dini vizuri, lakini pia wapiganiaji haki za binadamu kama watakitumia vizuri kipindi hiki kupeana habari, kusambaziana habari kwa haraka iwezekanavyo. Kwa mfano tutafanya maandamano, tukaona tutumie mbinu gani ili tuweze kuwapa taarifa wengi zaidi na wengi zaidi wakajitokeza, kama alivyosema dada hapa kwamba haya maandamano tunayoandamana ya amani ya kupinga ile hali ya dhuluma inayofanyika yataweza kuleta natija mzuri, kwamba matokeo yake ni kwamba hata wale wanaodhulumu watafika mahali watarudi nyuma wakiona dunia mzima inawazomea. Kwa tunahitaji kuungwa mkono na idadi kubwa ya watu, lakini kama tukifanya uzembe, kama hatukuvitumia vyombo hivi vizuri, kitakachoweza kujitokeza ni kwamba tutatoa mwanya upande wa pili wa maadui hawa kutengeneza propaganda zao na kujionyesha kwamba wana uhalali na vile vitendo ambavyo wao wanaifanya kwa kutumia vyombo hivi vya habari. Lakini tufahamu kwamba tutumie fursa hii vizuri na tufahamu sisi kama Waislamu, lakini pia hata kwa wale wasio kwa Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muumba wa kila kitu na ulimwengu huu, anatutahadharisha kwamba tusiunge mkono dhuluma, na pia mapambano yetu haya Kama tukiungana sote kwa pamoja, Mungu atabariki mara moja, na hatuhitaji hata kumwaga damu ili kuwastopisha wale mazayuni kuendelea na vitendo vyao vya kinyama.
Bila shaka.
Haihitajiki kabisa. Hivyo unaona Imam Khomeini akafananisha sawa na kuchota tu kiganja cha maji cha mkono au mchanga kuwamwagia wale wakapotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, anasema wala qad, anasema wala kad ahlakna alquruna min kablikum lamma dhalamu, kwamba tukaangamiza umma zilizotangulia kabla yenu walipokuwa wamefanya dhuluma.
Pindi walipofanya
Ina maana tukisimama na kuchukua hatua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia taufiki na hilo litafanikiwa. Ahlakna, yani inachotakiwa sisi tuchukue hatua.
na
Mungu amesema ahlakna, unaona, yanahitaji sisi tuchukue hatua katika mafahimu ya dhamiri.
kisha Mwenyezi Mungu atatia taufiki.
Mwenyezi Mungu atatia taufiki. Kwa hiyo ni juu yetu kuchukua hatua katika hili. La pili, Mwenyezi Mungu sehemu nyingine anaonya kwamba haikubali, anasema wala tarkanu alladhina dhalamu fatamassaku nar, msiwaunge mkono madhalimu mtaingia kwenye moto.
Fatamasak.
Ni suala la kiakida, lakini pia ni suala la kibinadamu kama alivyoongea dada na kama ulivyoongea wewe. Ni suala la kiakida, lakini pia ni suala la kibinadamu. Suala la kibinadamu, binadamu kitabia hakubali dhuluma, na hata yule mzayuni mwenyewe angebomolewa nyumba yake, angeuliwa mwanawe, angepiga makelele, lakini anafanya kwa wengine.
Kwa maana kwamba leo hii hata hawa ambao leo hii tunashuhudia wanatenda dhulma duniani, ukiwemo pengine utawala wa Kizayuni wa Israeli, inapotokea kwamba yeye mwenyewe akatendewa dhulma, basi anachukua hatua ya kupinga ile dhulma.
Ndio. Tena wanalalamika sana.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kiasili, kifitra na kimaumbile mwanadamu si mwenye kupenda dhulma hata kidogo.
Si mwenye kupenda dhuluma. Naam.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Afrika, tumo katika mjadala kuhusiana na siku ya kimataifa ya Quds. Bi Madam Nice Munisi, siku ya kimataifa ya Quds ni kwa miaka kadhaa sasa imekuwa ikiadhimishwa tangu pale Imam Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini aliyekuwa mwasisi na mwanzilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran alipotangaza na kuichagua Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba iwe ni siku maalum kwa ajili ya walimwengu na wapigania haki kote ulimwenguni wajitokeze kwa ajili ya kutangaza himaya na uungaji mkono wao kwa wananchi madhulumu wa Palestina na kupaza sauti kupinga dhulma na ukandamizaji unaofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel. Kwa mtazamo wako, unadhani kuna athari yoyote inaonekana sasa hivi kuhusiana na siku ya kimataifa ya Quds, au kwa maneno mengine, tangu ilipoanza kuadhimishwa siku ya kimataifa ya Quds miaka kadhaa iliyopita, kuna athari chanya ambazo zinaonekana kuhusiana na siku hii ya kimataifa ya Quds?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nianze tu kwa kusema zipo athari chanya ama faida nyingi za kuadhimisha siku hii ya Quds kimataifa. Kwanza inatuweka pamoja, inakutanisha watu wenye mlengo mmoja wa kupiga vita udhalimu bila kujali itikadi zetu za kidini, kwa sababu udhalimu hauna dini, udhalimu hauna jinsia, udhalimu hauna rangi wala kabila, hauna utaifa.
Naam.
Kwa tunapokutanika pamoja kwenye siku hii ya Quds tukiwa na dhana moja ya kupiga vita udhalimu, tayari inatuweka pamoja na tunasahau zile tofauti zetu ndogo ndogo.
Naam.
Kwa ni faida mojawapo, inatuweka pamoja. Lakini pia siku hii ya Quds kama ambavyo awali nilieleza, maadhimisho yake kupitia maandamano na matamko mbalimbali yanayotolewa na wapigania haki za binadamu, lakini na viongozi mbalimbali kwenye siku hii ya Quds imesaidia kwa Palestina kuweza kutambuliwa pia kwenye UNESCO, ambayo ni moja ya agencies zilizoko ndani ya United Nations ya.
Chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa.
Kwa ni njia, ni mwanzo mzuri kwa watu ambao tunaitizama Palestina kwa ukaribu zaidi, tunaona ni mwanzo mzuri kwao.
Naam.
Kwa sababu ukishaanza kutambuliwa kidogo, pengine mwisho kama nilivyoeleza awali kwamba wanaweza pia wakapata kutambuliwa kama mjumbe wa Umoja wa Mataifa.
Kweli.
Lakini pia siku hii ya Quds ina faida nyingi sana. Inapoadhimishwa, wale wote wanaokuwa wanafanya udhalimu wanapata kutambua kwamba dunia imewaona na haifurahishwi nao.
Kwa hivyo wanapaswa kuacha kile wanachokifanya na waendee njia sahihi.
Njia sahihi kweli.
Lakini pia kwa mataifa mbalimbali yanayoshiriki kwenye siku ya Quds, anayewaza kufanya udhalimu akijua kwamba wewe tayari umeshatambua, ni vigumu kuja kwako, inabidi atafute mbinu nyingine. Na niseme jambo moja, kwa sababu tatizo likiwa si kwako leo haina maana kwamba hautokaa upate tatizo. Pengine kesho inaweza ikawa kwako. Matatizo walionayo leo wa Palestina si ya kwao wenyewe, tukianza kutizama kwenye masuala ya ubinadamu, kwa sababu wale ni binadamu wenzetu, matatizo wanayoyapata yanatugusa na sisi.
Binadamu, kwa maana kwamba leo ni wananchi wa Palestina, kesho pengine ni wananchi wa Tanzania.
Inaweza ikawa, lakini tunaomba Mungu isiwe hivyo.
Inshallah.
Asante.
Kuna suala zima ambalo limekuwa likizungumziwa kuhusiana na siku ya kimataifa ya Quds. Labda kuna ambao wanajaribu kuleta fikra ya kwamba suala la Palestina linawahusu Wapalestina wenyewe, au kwa uchache ni suala la Waarabu. Sisi kama Watanzania au sisi kama wananchi wasiokuwa wa Palestina au wasiokuwa Waarabu, sisi suala hili linatuhusu kweli? Sasa wewe Sheikh Salim Lihanga, unadhani labda tukiangalia kwa upande wa Kiislamu, umma wa Kiislamu kama umma wa Kiislamu na itikadi yao na mafundisho ya dini yao, umma wa Kiislamu una jukumu gani mbele ya suala zima la siku ya kimataifa ya Quds au suala zima la kuwatetea wananchi wa Palestina na Baitul Muqaddas kwa ujumla?
Kwa kweli kama Waislamu maana yake unafuata mafundisho ya Kiislamu, na ikiwa tunafuata mafundisho ya Kiislamu, Uislamu sio dini ya Maka ikawa haipo Iran, haiko Tanzania. Uislamu ni dini ya ulimwengu kwa ujumla, na Uislamu unaotazama ulimwengu, haitazami kama taifa fulani wala lile. Uislamu unatazama watu wa rangi zote, haitazami watu rangi hii au ile. Na kwa hivyo haubagui, kwa maana hiyo kwamba Uislamu haubagui rangi ya mtu, rangi au taifa la mtu, mbona wenu ni mcha Mungu.
Kwa maana kwamba haubagui rangi
Kwa hiyo hii inafahamika wazi na iko haina shaka yote. Sasa hatuwezi kulitazama suala la Palestina kama suala la Wapalestina peke yao, sisi halituhusu. Tukiwa kama Waislamu tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mafundisho ya dini yetu yanatukataza kuto kukubali kuruhusu dhulma ichukue nafasi mahali popote pale, iwe kwa Waislamu wenzetu au kwa sisi wenyewe, lakini pia iwe hata kwa wasiokuwa Waislamu. Yaani Waislamu kama wataona, chukulia nchi moja ya Kristo, chukulia Vatican kule kuna shambuliwa kule kwa dhulma tu, Waislamu itabidi wasimame katika kuhakikisha kwamba wanawanusuru watu wa Vatican na wasidhulumiwe. Huu ni wajibu wa Uislamu na haya ni mafundisho ya Kiislamu, na kwa sababu hiyo basi swala hili haliwezi likawa suala la Waarabu, lakini kuna njia nyingi zinafanywa na maadui ambao ndio naweza nikaita mimi kama ni mikono ya mazayuni hawa, kwa kupitia mapapeti wao na kadhalika, au vyombo vya habari ambavyo wao wanavicontrol, kuonyesha kwamba eti kuna suala la Waarabu katika suala la Palestina kuna suala la Waarabu.
katika kadhia ya Palestina.
Lakini pia unaweza ukashangaa hata mataifa ya Kiarabu yanasimama mengine yakidai kwamba hili suala la Waarabu, wakati
Ndio nilitaka kurejea katika hiyo hiyo nukta kwamba wanaosema na wanaotoa fikra kama hii, na tukirejea katika uhalisia wa mambo inatokea shubha na aina fulani ya utata, kwani tunaona kwamba hizo nchi za Kiarabu ambazo pengine asilimia kubwa ya nchi hizo zina utajiri mkubwa wa mafuta na hata gesi, na tunaona kwa nini pengine hizi nchi za Kiarabu ziko nyuma katika kadhia ya Palestina, haziko mstari wa mbele sana kutetea kadhia ya Palestina ukilinganisha pengine na taifa kama Jamhuri ya Kiislamu ya Iran.
ndio. Naam, naam, naam. Katika suala hili naam,
Kwa hiyo na hata wanaotoa fikra kama hii tunaweza pengine tukawakosoa katika hili kwamba bwana, kadhia ya Palestina si kadhia ya Uarabu na wala si kadhia ya pengine ya Wapalestina tu, na tunaona mifano kwamba leo hii hata maandamano yanashuhudiwa katika nchi zisizokuwa hata za Kiarabu au pengine hata zisizo za Kiislamu.
za Kiislamu za sio zilikuwa za Kiislamu. Naam,
Ulaya leo hii utakuta katika siku ya kimataifa ya Quds Wazungu wanaandamana, wapigania haki kote ulimwenguni wanaandamana wakiwa na mabango wamebeba Free Palestine nini, unaona bwana.
Naam. Naam, naam, na kweli kabisa.
Sasa tatizo hili pengine, kwa nini nchi za Kiarabu zina hali fulani ya kulegalega na kusitasita au ziko mstari wa nyuma kuhusiana na suala hili la Palestina?
Nadhani kwa kifupi tu tunaweza tukaona kama kuna majibu mawili. Hizi nchi kwanza zimepoteza kama mwelekeo wa kidemokrasia kwa kweli, zinatawaliwa kimabavu, jambo la kusikitisha. Lakini lingine, nchi hizi wamefanikiwa mazayuni kuzigawagawa kwa kuziwekea hao mapapeti hao vibaraka wao, na kama hawa vibaraka wataweza kuungana hawa wakawa si vibaraka au zingekuwa nchi za kidemokrasia, kwa maana tawala hizi zingetokana na wananchi na zinafanya kazi kwa matakwa ya wananchi, serikali zao bila shaka zingeungana, na nadhani Palestina tungekuwa tushasahau ishakombolewa zamani kabisa. Lakini sababu ya kuchelewa ni hizi mbinu na hizi harakati, mipango michafu na hizi harakati za vyombo vya habari vinavyotumiwa vibaya kuonyesha kwamba swala la Waarabu, swala sijui la Wasuni, vitu kama vya namna hiyo, wanajaribu kuwagawa watu kwa njia mbalimbali.
Mipango michafu mbalimbali
Lakini kama ulivyogusa kusema kwamba sisi kama Waislamu hatuna hilo, na tunaona taifa la Kiislamu la Iran ambalo linastahili kila pongezi, limeonyesha taifa hili ambalo uongozi wake unatokana na msingi wa wananchi wenyewe. Tazama taifa hili imara limeondoa fikira hiyo, licha kwamba ni taifa ambalo sehemu kubwa watu wake ni Shia, lakini wakaamua kwamba ni lazima watasacrifice, lazima watakubali kupata matatizo yote kuikomboa Palestina, japo kwamba Palestina watu wake ni Waislamu wa madhehebu, wengi wa madhehebu ya Sunni, lakini pia ndani yake kuna Wakristo wanaishi pale ndani, lakini watawakomboa kama vile ilivyosimama kwa Afrika Kusini na mataifa mengine. Kwa hiyo kwa kifupi tuwe tu tujue kwamba hizi ni mbinu zinatumiwa na maadui hawa.
na maadui kwa ajili ya kuwagawa walimwengu.
Lakini kuwagawa hawa na Waarabu inasikitisha sana. Kama nakumbuka alivyosema mmoja wa balozi wa Libya, anasema itafaqul arabu an la yatafika.
Wallahi, wamekubaliana wasikubaliane,
Waarabu wamekubaliana kwamba wasikubaliane, kwa hiyo wametengeneza sura ya Waarabu kujigawagawa, na hii hali kusema kweli inaendelea. Na hii kusema kweli ni pigo sana, na Waarabu hawawezi kuikomboa Palestina katika sura walio nayo, na hivyo sisi hatuna shida waikomboe wao wasikomboe. Sisi kama Waislamu ni kusimama katika dini yetu, lakini pia kama Waislamu tuwaite watu katika jambo hili ambalo ni jambo la kibinadamu, halihitaji Uislamu na wala sio Muislamu, tukashikamana pamoja tukomboe ndugu zetu wale.
muhimu ni Palestina. Bi Madam Nice Munisi, katika maadhimisho haya ya siku ya kimataifa ya Quds, katika miaka hivi karibuni tunaona kuna mwamko na uelewa ambao unaonekana kuhusiana na suala zima la siku ya kimataifa ya Quds.
Ndio.
Binafsi unadhani labda mwamko huu unaonekana au hii hali ya ufahamu na uelewa na weledi kuhusiana na suala zima la siku ya kimataifa ya Quds na kadhia nzima ya Palestina na haki za wananchi wa Palestina kwa ujumla, huu mwamko unatoa ujumbe gani pengine kwa walimwengu? Unataka kuwaambia nini walimwengu kuhusiana na suala hili zima?
Asante. Naweza kusema kwamba mwamko huu unaonyesha utayari wa kuikomboa Palestina. Unapokuwa na tatizo afu watu wako tayari kuzungumzia na kutafuta ufumbuzi wa tatizo lako, ni faraja kwako wewe mwenye tatizo. Kwa hiyo naweza kusema yani mwamko huu tayari unaonyesha utayari wa kupiga vita udhalimu, unaonyesha utayari wa kutetea haki za binadamu, unaonyesha utayari wa kuhakikisha kwamba hali ya amani inaendelea kushamiri.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa IBN TV Afrika, tukiwa tunaelekea elekea ukingoni mwa kipindi chetu hiki ambapo leo tunajadili siku ya kimataifa ya Quds pamoja na suala zima la kupigania haki za wananchi madhulumu wa Palestina, ambapo wageni wangu studioni ni Sheikh Salim Lihanga ambaye yeye ni mwanaharakati wa Kiislamu na mkuu wa kituo cha Qum City Islamic Center cha jijini Dar es Salaam, na vile vile ninaye Bi Madam Nice Munisi ambaye yeye ni mwanaharakati wa haki za binadamu na mjumbe wa kamati ya ushirikiano ya Tanzania na Palestina. Sheikh Salim Lihanga, tukiwa tunaendelea na mjadala wetu kuhusiana na siku ya kimataifa ya Quds, kuna jumuiya inayojulikana kama Jumuiya ya Ushirikiano ya Kiislamu OIC, ambayo tukirejea kupekua pekua kurasa za historia tunaona kwamba Jumuiya hii ilianzishwa, miongoni mwa malengo yake makuu kabisa ilikuwa ni kuikomboa Baitul Muqaddas au kuikomboa Quds tukufu.
No.
Lakini baada ya kupita miongo kadhaa tunaona kwamba kwa namna moja au nyingine imeshindwa na imefeli kufikia malengo yake haya. Binafsi ukiwa ni mwanaharakati wa Kiislamu na umekuwa ukifuatilia kwa karibu masuala yanayojiri katika ulimwengu wa Kiislamu na ulimwengu wa Kiarabu, unadhani sababu kuu hasa ya kufeli OIC au Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu katika lengo lake hili ni nini?
Ni kweli kwamba jumuiya hiyo ya Kiislamu hii haiwezi kufanikiwa hii kwa sababu zifuatazo, kwamba tunafahamu sehemu kubwa wanajumuiya hii ni nchi za Kiarabu ambazo tumeshajaribu kugusa matatizo yao. Na la pili, hii ni jumuiya inahitaji kupewa nguvu na serikali za mataifa haya. Wakati jumuiya inataka kutoa maamuzi yake, maamuzi yao yaungwe mkono na mataifa haya, lakini inasikitisha kwamba jumuiya hii inapotaka kutoa maamuzi hakuna mwafaka katika mataifa yanayoitwa mataifa ya Kiislamu, yawe ya Kiarabu na hata yale ambayo si ya Kiarabu, katika swala zima hili la Palestina au kuikomboa hiyo Quds na kadhalika. Ni kwamba jumuiya hii inawekewa vikwazo kwamba tayari wale nawaita mimi wale ambao wanatumiwa na Mazayuni wanajaribu kuvunja umoja wote ambao unataka kufikiwa ambao ni mzuri katika kuelekea kuikomboa Palestina. Lakini pia jumuiya hii inahitaji iendeshwe kifedha. Inapata fedha zake kutokana na nchi hizo hizo ambazo kwa njia moja nyingine zinakolomewa kwamba kama mtakuwa mnaunga mkono hilo, basi wewe sisi tutakufanyia hiki na hiki na hiki.
Nchi za Kiarabu.
Na yule kwa kuwa yuko pale amewekwa na wanawake kule, hawezi kutoa maamuzi.
Sasa labda samahani hapo ni kukatisha kidogo. Tatizo liko wapi ikiwa nchi za Kiarabu utajiri wa mafuta zinazo, zina utajiri wa gesi, zina utajiri wa mafuta, hofu yao nini hasa hasa zinafikia kuiogopa pengine Marekani na hata kukubali kuwa ni kibaraka wa Marekani? Tatizo liko wapi?
Kwa kweli inasikitisha kwa sababu ilistahiki wao ndio watawala wa dunia. Maana unapokuwa unamiliki nguvu za uchumi, basi una kila sababu kuweza kuikamata dunia hii. Swala la uchumi ni swala muhimu sana. Ni jambo la kusikitisha kwamba sababu ambazo nadhani mimi hawa licha ya kumiliki nguvu hizi za kiuchumi, lakini wanashindwa kuchukua hatua yote.
Naam.
Nadhani sababu kubwa ni ile hali kwamba huu utawala hautoki kutokana na wananchi moja kwa moja kama nilivyogusa mwanzo wa kidemokrasia.
Yaani ni utawala ambao hauna ridhaa ya wananchi.
Hauna ridhaa wananchi. Kwa hiyo hauko serious kushughulikia masuala ya wananchi hata katika ndani ya nchi zao, na hatimaye kufikia katika hatua ya nchi zile za Kiarabu kwa ujumla kuziunganisha, au nchi hizi zinazoitwa nchi za Kiislamu kwa ujumla. Utawala kama huu ambao uko pale si ridhaa ya wananchi, wakati wote upo na wasiwasi na unaangalia usalama wake na maslahi yake, na pia unadhani labda hata kukandamiza matakwa ya wananchi ni maslahi wao kuendelea kuishi, kwa sababu ni maslahi wao kuendelea kulindwa na mataifa haya makubwa.
Naam. Ndio.
Lakini pia ni udhaifu wa kutokujiamini, udhaifu wa kupoteza imani kwa watu hawa ya Mwenyezi Mungu. Watawala hawa hata dini yao inatia wasiwasi, maanake wangekuwa na imani, wangekuwa na ubinadamu, wangekuwa pamoja na Mungu, wangeweza kuwa imara na wangelisimama. Tunaona Irani ambayo imekuwa vikwazo vyote imeweza kusimama licha ya vikwazo vyote. Na Irani ikiwa si taifa ya Kiarabu, iko ni taifa lingine kabisa ambalo wale Wafarisi wale.
Naam.
Hawa ni Waarabu, tena wako wengi, wote dini moja, ndio sehemu kubwa wao ni Waislamu.
Naam. Naam.
Na wana rasilimali hizi, kwa rahisi wao kuungana kwa mara moja kwa jina la dini yao, lakini pia kwa jina la sura ya nini? Ya Uarabu, wangeweza kuwa nguvu kubwa. Lakini kila mtu anaangalia kivyake, wameweza kuwagawa hawa na wao wamekubali kugaika, basi mambo yanakwenda hivyo. Nasikitisha sana. Ni aibu, ni aibu sana.
Shukran sana Bi Madam Munisi. Umewahi kutembelea ardhi za Palestina na ukashuhudia kwa karibu hali ambayo wanakabiliwa nayo wananchi wa Palestina, hasa pengine wa ukanda wa Gaza, ambapo tunashuhudia kwamba ni kwa miaka mingi sasa huduma muhimu zikiwemo za tiba na hata huduma muhimu kama chakula ni vitu ambavyo vimekuwa vinazuiwa kuingia katika ardhi za Palestina, na hata vivuko kama kivuko cha Rafah kule cha Misri nacho kimekuwa ambacho kilijengwa na wananchi wa Palestina kwa ajili ya kupitishia bidhaa zao muhimu kule, nacho kimefungwa au hata kikifunguliwa basi kinakuwa kinafunguliwa kwa masharti mengi na serikali ya Misri. Unaweza kumpa taswira gani mtazamaji wa IBN TV Africa Kuhusiana na hali ambayo uliishuhudia kule Palestina ulipofanikiwa kutembelea maeneo hayo na maisha ya wananchi wa Palestina kwa ujumla.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli nilibahatika kufika kwenye ardhi za Palestina, na nilifanikiwa pia kutembelea baadhi ya familia za Kipalestina ambako wakati mwingine nilikuwa naweza kukaa nao siku nzima, nashinda nao, tunakula pamoja.
Naam.
Kwa ndugu mtazamaji, naweza kumweleza kwamba Wapalestina ambao tunawasikia kwenye vyombo vya habari na picha tunaojengewa, sababu mimi kabla ya kwenda nilijua Wapalestina ni watu fulani wakatili na
Yaani ulikuwa unadhani labda Mpalestina ni mtu ambaye daima pengine mfukoni ana bomu anaweza akakulipukia wakati wowote,
yani ni mtu ambaye haogopi kufa. Kwa kujitoa mhanga, naona kwamba ni mtu ambaye yeye yuko tayari hata kujitoa mhanga, lakini hatukuwa tukielezwa upande wa pili wa Palestina.
ambao ni
Wapalestina wana mazuri mengi walionayo, na naweza kusema kwa mimi kwenda Palestina ilinisaidia kufungua macho yangu, na ndio maana leo niko hapa nikiweza kuisemea Palestina na kutamani nao wapate kutambuliwa, wapate haki zao pia, kwa sababu niliweza kuona maisha halisi wanayoyaishi.
naam, naam,
Ni maisha ambayo katika hali ya kawaida hawakupaswa kuishi vile, kwa sababu kila mara ardhi yao imekuwa ikipunguzwa.
naam,
Utakumbuka mwaka 47 48 Umoja wa Mataifa uliweka mipaka baina ya Israeli na Palestine,
naam,
lakini mipaka ile ilivurugwa kwa sababu Waisraeli walijaribu kuongeza
kutoka pale wakasogea pale, naam,
kujitanua zaidi, na wanapojitanua ina maana pale kuna makazi ya Wapalestina ambao wanalazimika kuvunjiwa ili lile eneo lirudi kwa Waisraeli. 67 1967 68 utakumbuka tena Umoja wa Mataifa na wakakaa wakaweka tena mipaka mingine, lakini mipaka ile haizingatiwi.
68.
Sasa unaweza kuona wale wote wanaovunjiwa, wanaobomolewa, wanalazimika kuwa wakimbizi ndani ya nchi yao. Kwa maana wanatoka wanaenda kuomba hifadhi kwenye nyumba za familia nyingine. Kwa hiyo unakuta familia moja ina watu wengi sana kwenye eneo dogo. Kwa hiyo hata ile tuseme privacy kwenye familia hakuna,
Inakuwa hakuna faragha ile, haiwezi kupatikana
hakuna faragha, kwa sababu unakuta baba, mama, watoto, wakwe yani kwenye familia moja wanakaa sehemu moja, ingawa wenyewe wanafurahi, wana amani tu, yani kuishi kwao kule haiwasumbui sana. Kinachowasumbua ni maisha, yani ni kilichopelekea wao kuishi pale, kwa maana ya kwamba ardhi yao kudhulumiwa ndio kinachowaumiza zaidi.
kupatika kuishi katika hali hiyo.
Na niseme tu ndugu mtangazaji, kwa hali halisi ya Palestina naweza kusema watangazaji, vyombo vya habari, waandishi wa habari kwa ujumla wake wana nafasi kubwa sana ya kuwasaidia hawa Wapalestina, kwa sababu wanapaswa kusema kama ni mbichi waseme hii ni mbichi, kama ni mbivu waseme ni mbivu. Masuala ya kutuambia hii ni nyeusi wakati ni dark blue, hii ni nyeupe wakati ni rangi ya maziwa.
Watangaze kitu, ndio, ndio,
Sasa hivi tumefika kwenye sehemu ambayo inabidi uwazi. Palestina kuna mambo mengi mazuri.
naam,
Kwa Wakristo ni sehemu ambayo Yesu Kristo alizaliwa, Bethlehem. Bethlehem iko Palestina, lakini hawasemi kwamba iko Palestina, wanasema kwa upande wa pili. Ukijaribu kwenda, maana mimi nilipata wasaa wa kutembelea maeneo karibu yote ya kihistoria yaliyoko Palestina.
naam,
Jericho, Hebron, Bethlehem na sehemu nyingine nyingi, sehemu za ile Good Samaritans wanaitwa yeah, Good Samaritans.
ndio,
Lakini pia niliweza kufika Gaza na nilikuwa ninaishi Ramallah, na baada ya pale nilipata wasaa wa kwenda Israeli kwenyewe kutembelea kama Mtanzania.
ndio, ndio,
Lakini wale wa Palestina ambao ni pale ni jirani tu walizuiliwa kuingia. Mimi niliingia kwa sababu nilikuwa Mtanzania. Lakini wale wa Palestina wanazuiliwa kwenda pale wakati ni sehemu yao. Zamani ilikuwa ni nchi yao kabla ya kuja kwenye kabla Waisraeli kurudi pale na kuanza kuweka mipaka yao na kuzuia, lakini walikuwa wako huru. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba Palestina kama Palestina ni sehemu ambayo ni kama sehemu nyingine zozote duniani, na wale wa Palestina hawana tofauti na wanadamu wengine, na ninachoweza kusema cha tofauti zaidi ambacho nimekiona kwao ni wakarimu sana sana, na ni watu ambao kiukweli wanahitaji faraja ya dhati. Kwa hiyo labda nitoe wito tu kwa yeyote anayeweza kwenda kuwatembelea wa Palestina, basi afanye hivyo, na kama hawezi kufika kwenye ardhi zao, apaze sauti kuwatakia wawe huru na kuwasemea popote walipo.
Shukran sana Bi Madam Nice Munisi. Bi Madam Nice Munisi ameashiria swala moja ambalo ni kwamba miongoni mwa mambo ambayo Wapalestina wanasifika nayo ni ile hali ya kuridhika na maisha ambayo walionayo. Kwa kuongezea, labda kuna nukta muhimu, Wapalestina pia wanasifika kutokana na msimamo wao thabiti walionao. Tumeshuhudia kwamba ni kwa miaka mingi sasa wananchi madhulumu wa Palestina wamekuwa wakikabiliwa na hizi hujuma pamoja na mashambulizi ya utawala wa Kizayuni wa Israel, lakini wamesimama kidete tangu intifadha ya kwanza, intifadha ya pili, bado wameendelea kusimama kidete na siku hadi siku wanaendelea kupambana licha ya kuwa wanapambana wakiwa ni mikono mitupu, lakini utawala wa Kizayuni wa Israel kila siku una silaha na unapatiwa silaha za kisasa kabisa kutoka kwa madola ya magharibi. Wananchi wengine ulimwenguni wanaweza kujifunza nini kutoka kwa wananchi wa Palestina kutokana na msimamo wao huu thabiti katika kupigania haki zao nyingine za kikawaida katika maisha yao na katika nchi zao?
Sawa. Ni kweli kabisa, tuwape pongezi wananchi wale wa Palestina ambao wanapambana na dunia, wanapambana na Israeli, wanapambana na madhalimu wa kidunia kama tunavyoona kwamba wale mazayuni wanapata kuungwa mkono na mataifa ya kimagharibi na hasa Marekani, inafahamika wazi, Uingereza. Kwa kweli kazi kwanza wanaifanya, inatakiwa sisi tuwaunge mkono, tuwape pongezi, tufahamu kwamba wanafanya kazi ya kwanza kwa niaba ya watu wote wa dini duniani, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wakiwemo hasa Wakristo vile vile, kwamba wale wanasimama kwa niaba ya sisi sote Waislamu na Wakristo na wengineo katika kuhakikisha wanakomboa lile eneo tukufu ambalo sisi watoto wa dini linatuhusu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni ule msimamo wao imara wa kutumia mawe kupambana kwa ajili ya kupinga dhuluma na kukomboa ardhi zao. Ni kwa kweli wanastahili kila pongezi, ambalo sisi na pia tujifunze na sisi kwamba tuwe makini, tuhakikishe kwamba haturuhusu vile vile dhuluma katika mataifa yetu, katika nchi zetu. Maana kuruhusu dhuluma katika mataifa yetu au katika nchi zetu ni kuturudisha nyuma, lakini pia kutengeneza mazingira ya nchi zetu kutokuwa na amani. Unaporuhusu dhuluma kupenya penya, maanake unaipeleka nchi itafika mahali itakosa amani. Watu watakosa kuvumilia, alafu itakuwa sasa fujo itakuja kuzuka katika mataifa hayo.
Na ile nidhamu itakosekana.
Na hiyo nidhamu itakosekana. Kwa hiyo na tuwe makini, tuhakikishe kwamba tunapinga dhuluma, na hatua hiyo iwe ni sehemu ya utamaduni wa maisha yetu. Kama sisi wa Afrika hasa ambao tunalengwa na mataifa makubwa ya kimagharibi, wanataka rasilimali zetu tulizonazo, wanatukodolea macho.
Wanatukodolea macho utajiri wetu,
Kwa hiyo kila wakati watahakikisha kwamba wanajaribu kutengeneza chuki ima za udini, ima za ukabila, kama waliofanyia ndugu zetu pale Rwanda pale.
au hata kutukandamiza kifikra
Wakaoana au watukandamize kifikra. Inabidi tuwe makini na tuone inafanyika Palestina, kesho inaweza kuhamia kwetu katika sura hiyo hiyo. Kwa hiyo inabidi tujifunze kwa Palestina, na kwa kuwa bado hatujakuwa na uvamizi wa namna hiyo bado, sasa ni wakati mwafaka sasa tuonyeshe kwamba sisi tuko makini na tunapinga dhuluma wanazozifanya, na mkija kwetu tutasimama zaidi ya Wapalestina.
kwa kujiandaa.
Kwa hiyo inabidi tuwe na hiyo tamaduni tulikuwa tunaendelea nayo.
Asante sana, asante sana mtazamaji wa IBN TV Afrika, tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi chetu hiki, na swali langu la mwisho kwa Bi Madam Nice Munisi ambaye yeye ni mwanaharakati wa haki za binadamu kama nilivyotangulia kusema hapo awali, na mjumbe wa kamati ya ushirikiano Tanzania na Palestina. Tukiwa katika masiku au katika siku hizi za kuadhimisha siku ya kimataifa ya Quds, unatoa wito gani kwa wapigania haki, wapenda haki kote ulimwenguni watakaojitokeza katika siku ya kimataifa ya Quds kwa ajili ya maandamano, au hata wale ambao hawatajitokeza katika siku ya kimataifa ya Quds, lakini kwa namna moja au nyingine mioyo yao na nyoyo zao ziko pamoja na wananchi wa Palestina. Unawapa wito gani na unawataka wafanye nini katika siku hii ya kimataifa ya Quds?
Asante ndugu mtangazaji. Binafsi kwanza nishukuru kwa kuweza kupata nafasi hii walau ya kutoa wito. Wito wangu kwa watu wote wanaofuatilia siku hii ya Quds, sio tu wa Tanzania na wasio wa Tanzania, kimataifa. Na naweza kusema wito wangu kwao ni wasimame imara katika kupiga vita udhalimu na kuhakikisha wanatetea haki. Lakini pia wito wangu kwao watambue kwamba haki haina jinsi, haina rangi, haina mipaka, yani haina ukabila. Kila binadamu ana haki sawa na mwenzake. Na labda tu nikumbushe kwamba haki yako inapoishia ya mwenzio ndio inapoanzia. Kwa hiyo ni lazima tuheshimu mipaka ya haki zetu ili tusije tukavunja haki za wengine. Na kwa kipindi hichi cha tunachoelekea kwenye Quds na kipindi chote cha Ramadhani, niendelee kuwakumbusha wenzangu kwamba maisha tunayoyaishi kipindi hichi, maisha ya utakatifu, ndo maisha ambayo tunapaswa kuyaishi siku zote, ili kuepuka kufanya dhulma, kwa sababu dhulma inaweza isiwe tu ni ya mataifa. Leo tunazungumzia taifa la Palestine ambalo limepoteza haki yake, lakini haki yake imeporwa.
Imeporwa haki yake,
Lakini haki ama wanaopora haki, madhalimu, hawako tu kwenye level ya mataifa, wanaanza hata kwenye level ya familia. Kama unaona wewe ni baba lakini utimizi wajibu wako, jitambue, jiweke tu kwenye kundi la mtu ambaye ni mdhalimu.
mdhalimu.
Na kama ni mama, kama ni mwanafunzi vile vile, kwa sababu unapokuwa mtoto unalipiwa ada uende shule afu uende shule, unadhulumu, sababu wale wazazi wametoa, wewe utimizi wajibu wako. Na niendelee kusisitiza kwamba haki inakwenda sambamba na wajibu. Asante sana.
Shukran. Tumalizie kwako Sheikh Salim Lihanga, binafsi wewe labda una wito gani kwa wapigania haki na wapenda haki kote ulimwenguni kuhusiana na siku hii ya kimataifa ya Quds?
Naam. Nadhani ningependa kuwaomba watu wote wanayependa kutetea ubinadamu, watu wote wanaohisi kwamba wasingejisikia raha kuona watoto zao wanauawa, wasingejisikia raha kuona nyumba zao zinabomolewa. Sidhani kuna mtu mtoto wake akiuawa anaweza kucheka akafurahia.
Naam.
Kwa hiyo atachukua hatua, yuko tayari hata kama akajilipue, ili mradi kuhakikisha kwamba kulipiza kisasi, kwa nini amedhulumiwa, ni mwanae ameuliwa.
Amedhulumiwa haki yake.
Na hii ndio inatokea kwa Wapalestina, nitaka kuashiria hapa.
Na hata ndio tunaona pengine kizazi baada ya kizazi, kila wanaokuja wanakuwa wanaendeleza mwenendo huo huo.
Wanaendeleza mwenendo huo huo. Kwa hiyo napenda kuwaomba ndugu zangu tujitokeze kwa wingi sana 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 sana, ili mradi kuhakikisha kwamba tuonyeshe msimamo wetu wote kwa pamoja, kwa sauti zetu kwa pamoja, tuweze kufariji taifa lile, lakini pia iwe ni salamu kali kabisa, na hasa sisi wa Afrika kwa mataifa madhalimu, kwa wale mazayuni wa kidunia ambao watakuwa bila shaka na mikakati kwetu sisi.
Ujumbe
Tunafahamu kwamba tushukuru tu sisi tumepona tu kwa bahati. Mazayuni wale walichagua Uganda, katika nchi zao walizozipanga kuchagua ilikuwa wachague Argentina, wachague Uganda, wachague Palestina. Kwa bahati wakaangukia Palestina. Mimi naita bahati kwa upande wetu sisi. Wangeangukia Uganda, sisi leo tungekuwa wapi? Tungeweza siku Afrika Mashariki leo tungekuwa na mazayuni wale, ingekuwaje sisi?
Afrika Mashariki
Tungekuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo kwa ujumla watu wote tujitokeze bila kujali rangi zetu wala makabila zetu. Lakini kwa watu wa dini ningesema mashehe na mapadhiri watoke kwa pamoja na waache kusema wale Waislamu au wale Wakristo, ondoe fikra hiyo, au Waarabu.
au Waarabu.
Sisi watu wa dini wajibu kupinga dhuluma bila kujali rangi wala nini kabila ya mtu yoyote. Lakini lingine ningependa kuonyesha kwamba suala la mbinu za hawa maadui kuzitumia kusema wale Shia, inasikitisha sana. Leo unapoongea masuala ya Quds wanasema Shia, wanasema Imam Khomeini.
Mshia. Haya masuala yanaoshia wala yana Christian. Haya masuala ya sisi watu sote kwa ujumla.
Ana Shia wala Sunni wala
Wala Shia wala Sunni. Kwa hiyo ukiona mtu anakuja na nyimbo ya lugha ya kwamba Shia Sunni, basi muone huyo mtu anafanya kazi ya Wazayuni. Huyu mtu yupo katika ile divide and rule, kwamba sasa anataka kuwagawa Waislamu hawa wasiungane pamoja na kuwakomboa ndugu zao wa Palestina.
gawa utawale.
Kwa hiyo hiyo kitu iondolewe. Na mtu akawa anasema wale Waislamu wasiokuwa Waislamu, tafadhali tusidanganyike. Kama alivyokwisha eleza dadangu, nadhani yeye pengine hata sio Muislamu, lakini ameashiria umuhimu wa pale mahali kwamba Bwana Yesu alizaliwa pale, alikulia pale, wote inaonekana iko wazi. Kwa hiyo ni wakati sasa umefika, sote tuungane, tujitokeze kwa idadi kubwa kabisa. Na lingine ambalo pia ningeligusa la mwisho ni kusema kuwakumbusha wasikilizaji wetu wote watambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wazi, anasema wama Allahu yuridu dhulma lilalamin. Hii ni sehemu ya aya nimewasomea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye apendi dhuluma ulimwenguni, dhuluma kwa ulimwengu wote. Kwa mujibu wa Uislamu, dhuluma haitakiwi ipewe nafasi kwa ulimwengu wote, si tu kwa binadamu. Hii ni falsafa ya mbali sana, inakwenda hata kwa viumbe vingine kama vile wanyama, kama vile miti. Ukaenda unakatakata tu miti bila kuwa na sababu za kimsingi, bila kuwa na ulazima wa kimsingi kwa kufanya hivyo, hilo haliruhusiwi katika dini yetu na utawajibika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Fanya hivyo.
Tuna kazi fikiria kuilinda miti, tuna kazi ya kulinda wanyama. Wanyama hauruhusiwi kuwaua tu wanyama kwa sababu yule aliwe basi mimi naua tu.
Naam. Naam.
Huo sio Uislamu. Sasa ikiwa miti mpaka wanyama tuna kazi ya kuihami, Mwenyezi Mungu hapendi dhuluma kwa ulimwengu, anataka ulimwengu unakwenda sawa, mimea, miti, binadamu wote wanakwenda sawa katika hali ya uadilifu.
Naam.
Hapa tunapata somo la msingi sana kwamba vipi ndugu zetu wa Palestina wale tunawaona nyumba zao zinabomolewa, watoto wao wanauawa. Sisi tunaangalia television kisha tunaona kama jambo lile alituhusu, kama sio binadamu wala tujali.
Naam.
Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kabisa, huo ndio wito wangu. Na mwisho kabisa napenda kutoa shukrani kwa taifa hili la Kiislamu la Irani ambalo limeendeleza mwenendo wa Imam Khomeini kwa hekima, kwa busara chini ya kiongozi Imam Khamenei.
Naam.
Mwenyezi Mungu awasaidie taifa hili na vikwazo vyote ambavyo linakabiliana nalo. Lakini pia napenda kushukuru taifa langu la Tanzania, napenda kushukuru serikali yangu ya Tanzania. Kwa nini? Kwamba serikali hii kwa muda mrefu historia yake imeonyesha kwamba ilikuwa inasimama kupinga dhuluma. Imetuma watu katika kuheshimu mapambano Afrika ya Msumbiji hapo na baadhi ya maeneo kadhaa kama vile Zimbabwe. Lakini sio hivyo, tufahamu ya kwamba kitendo cha kutunyima kibali cha kupaza sauti zetu, hilo tunatoa shukrani pia, na nategemea kwamba watatoa kibali hicho, tutapewa ulinzi mzuri kabisa ili tuweze kujitokeza kwa idadi kubwa ya kutosha katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha kufikisha ujumbe huu muhimu kwa ulimwengu wote.
Naam. Naam. Kuruhusu. Shukran sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, tulikuwa na kipindi maalum cha kujadili siku ya kimataifa ya Quds pamoja na maandamano yanayofanyika katika siku hii ya kimataifa ya Quds ambayo kimsingi ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kama ilivyotangazwa na kuainishwa na Imam Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini, mwasisi na mwanzilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hapa ndipo tunafikia tamati ya kipindi chetu kwa leo. Studioni mtangazaji wako nilikuwa Salum Bendera, ambapo wageni wangu walikuwa ni Sheikh Salim Lihanga ambaye yeye ni mwanaharakati wa Kiislamu na mkuu wa kituo cha Qum City Islamic Center cha jijini Dar es Salaam, na vile vile nilikuwa naye Bi Madam Nice Munisi ambaye yeye ni mwanaharakati wa haki za binadamu na mjumbe wa kamati ya ushirikiano ya Tanzania na Palestina. Hadi tutakapokutana tena katika kipindi kingine, ninakuageni nikikutakieni kila la kheri. Asanteni na kwaherini.